Mheshimiwa Zuwena Bushiri, tutamalizia na Mheshimiwa Kasalali Mageni.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza ni kushukuru kwa kunipa nafasi kwa kuchangia bajeti hii ya fedha. Mheshimiwa Naibu Spika, nianze kwa kumpongeza rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuibadilisha historia ya Tanzania kwa kuwa rais wa kwanza mwanamke katika nchi yetu. Lakini pia nimpongeze mama yetu kwa kutuletea bajeti ya kihistoria, bajeti ya mwanamke katika taifa letu la Tanzania. Kule Kilimanjaro wanasema bajeti hii ina mshiko. Mheshimiwa Naibu Spika, niwapongeze mawaziri, nimpongeze waziri wa fedha, naibu waziri na watendaji wake wote. Baada ya pongezi hizi nianze kuchangia katika sekta ya nishati. Mheshimiwa Naibu Spika, nimpongeze rais wetu kwa kusikiliza kilio cha Watanzania wengi ambao wamelilia wawakilishi wao ambao ni wabunge, wakaja kulia kilio hiki katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusu swala zima la umeme. Mheshimiwa Naibu Spika, niipongeze serikali kwa kutoa tozo la nguzo za umeme kuanzia shilingi 327,000 hadi shilingi 27,000. Tanzania bila giza inawezekana. Mheshimiwa Naibu Spika, wote tunaelewa kwamba umeme ndiyo chachu ya maendeleo. Tanzania bila umeme hakuna Tanzania ya viwanda. Mheshimiwa Naibu Spika, vijana wetu wengi wamefanya kazi nyingi sana katika nchi hii, lakini mara nyingi sana wamekuwa wakikimbilia mijini kwenda kutafuta ajira. Baada ya sera ya umeme vijijini, vijana wengi wamepata ajira katika vijiji, wamejiajiri na hata wengine wameajiri wenzao. Tuipongeze serikali katika hili. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, tunao wanawake wengi ambao wanajishirikisha katika biashara za mamalishe. Wanawake hawa nao wamefaidi umeme vijijini kwa kuwa wameweza kutengeneza mazingira ya kuboresha biashara zao kama vile kutengeneza juisi na hata kuwa na friji kwa ajili ya kuhifadhi vyakula vyao. Niipongeze sana serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya hayo, baada ya kuipongeza serikali kupitia nishati, nije swala zima la madiwani. Mheshimiwa Naibu Spika, wote tunatambua kwamba madiwani wana kazi nyingi sana katika kata zao na ni wawakilishi wetu ambao wanafanya kazi nyingi sana katika maeneo yao. Mheshimiwa Naibu Spika, niipongeze serikali kwa kupitia rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kusikiliza kilio cha madiwani ambao sasa fedha zao zitakuwa zinatoka serikali kuu badala ya halmashauri zao. Hii itawaletea nguvu sana kwa kuwa watakuwa wanapata fedha zao kwa wakati. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya pongezi hizi niiombe serikali yangu sikivu. Tunatambua kazi nyingi wanazozifanya madiwani katika maeneo yao. Pakitokea misiba wataombwa majeneza, pakitokea shughuli wataombwa hiki na kile, pakiwa na wagonjwa wataombwa usafiri. Ni hela hizi hizi, posho hii hii ambayo ndio wanayotumia. Niombe serikali yako sikivu iwaongezee posho madiwani hawa. Naungana na wenzangu wote waliochangia hili kwamba ni vizuri serikali ikawatizama sasa na wao waweze kuongezewa posho ili angalau waweze kuendesha shughuli zao vizuri na kwa amani katika maeneo yao. Mheshimiwa Naibu Spika, nije swala la TARURA. Nipongeze serikali. Wabunge wengi sana hasa wa majimbo wamekuwa wakilia kilio cha TARURA humu ndani, tukiwepo na sisi wanawake wa viti maalum. Mheshimiwa Naibu Spika, wengi wameongea mengi kuhusu swala la barabara. Bila barabara hakuna maendeleo. Wakulima, kilimo kinahitaji barabara. Wananchi wenyewe tunahitaji barabara.
Wameongea wengi wakasema kwamba hata akina mama wengine wakati wakijifungua wanajifungulia njiani kwa sababu ya barabara zetu kuwa mbovu. Mheshimiwa Naibu Spika, uongozi wa mwanamke siku zote mwanamke huwa anaangalia mtoto analia nini. Mama ameweza kuangalia nini Watanzania wanacholilia, akajaribu kuleta bajeti hii katika bunge hili ambayo kila mbunge amefurahia bajeti hii, na kwa kupitia bunge hili Watanzania wengi kila mtu amefarijika na bajeti hii. Mheshimiwa Naibu Spika, niseme kwamba tozo kwa ajili ya barabara ya TARURA ambayo zaidi ya shilingi milioni 222 zikipatikana, bilioni 222 zikipatikana na kutekeleza malengo kama ilivyokusudiwa, naamini kwamba 2022, 2021, 2022 ifikapo mwishoni tutakuwa barabara zetu zote zinapitika kipindi chote cha mwaka. Niombe serikali ipeleke pesa hizi zikafanye kazi iliyokusudiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema hayo, mimi niunge mkono hoja, nasema asante sana kwa bajeti hii nzuri. Asante.